Emmanuel Fande ni mjasiriamali kwa zaidi ya miaka 17 sasa. Biashara yake humlazimu kutembea zaidi ya kilomita 12 kwa siku ili kupata mkate wake wa siku. Humkutanisha na watu mbalimbali, wengi wao wakiwa ni wanawake, na kwa siku huambulia kati ya shilingi 3,000 hadi 12,000. Kiasi hicho cha fedha, Fande anasema huishia kununua mifugo na kuwalipia watoto wake ada za shule kama moja ya njia ya kuwekeza pindi atakapozeeka apate kusaidiwa. Uwepo wa mifuko ya hifadhi ya jamii kwa ajili ya maisha yake ya baadaye kwa Fande ni kitendawili.
Kweli hiyo sina elimu nayo, wala sijawahi kukutana na mtu au vipeperushi vyovyote vile labda vinavyoelimisha zaidi kwamba kuna hifadhi ya mifuko kama hiyo. Sana mimi labda huwa naelewa labda kwa watumishi serikalini labda ndio wanakuwa na mifuko kama hiyo kwa ajili ya faida zao labda kwa kustaafu kwao baadaye.
Katika ufunguzi wa semina ya mfuko wa mafao ya kustaafu GEPF kwa maofisa rasilimali watu mkoa wa Mwanza na wilaya za kanda ya Ziwa, mkuu wa mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo anaitaka mifuko ya hifadhi za jamii kuzifikia jamii zote bila ubaguzi.
Tunawafikiaje hawa wavuvi ambao wanaendelea na shughuli zao za kawaida kule ziwani? Ni namna gani tunakwenda kwao? Wana incentive gani? Wana package gani kama watu wa kawaida na kama wajasiriamali wa kawaida? Kwa hiyo haya ndiyo makundi ambayo vile vile katika mazingira ya kawaida na katika awareness tuendelee kuyaleta hapa.
Afisa masoko wa mfuko wa GEPF Alois Ntukanazima anasema licha ya mfuko huo kuzindua huduma kwa wafanyakazi wasio katika sekta rasmi tangu mwaka 2013, lakini uelewa juu ya umuhimu wa mifuko hiyo kwa baadhi yao bado ni changamoto.
Watanzania wengi hawana utamaduni wa kujiwekea akiba. Kwa hiyo tumeliona, ndio maana tunaona leo tuko hapa, tuna program ya kuzunguka nchi nzima kutoa elimu. Hiyo ni ya kwanza, lakini ya pili, jinsi ya Tanzania ilivyokaa, hatuna ofisi nchi nzima, si ndio? Tuna ofisi katika mikoa 10. Kwa hiyo unakuta wale ambao wako sehemu ambao hatupo nao wanashindwa kuchanga.
Semina hii ni mwendelezo wa mfuko huo kutoa elimu kwa umma juu ya umuhimu wa kuweka akiba ya baadaye kuwanufaisha pindi wanapostaafu shughuli zao. Projestus Binamungu, Star TV, Mwanza.